Tumekuja hapa kumwaga rafiki yetu, mzee wetu, wengine tumefanya kazi naye bungeni, Suleiman Said Bungara. Kwa mimi sitajali, hata ningepewa kusema wa kwanza ningesema wa kwanza, na maneno yangu yangesikilizwa vile vile kama ningesema wa mwisho. Uongo kweli? Mzee Suleiman Said Bungara mimi nimefahamiana naye kwa ukaribu tulipokuwa bungeni mwaka 2015 kuja mwaka 2020. Tulikuwa na Sheikh Mangungu hapa, nimemwona Bwana Vedasto Ngombale na wengine wengi tulikuwa nao bungeni. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kutuwezesha kufika hapa leo kumwaga huyu mzee. Wengi wamesema kuhusu yeye. Nimemsikiliza mzee wangu Sheikh pale amesema maneno mazuri, na mimi nitapita mrefu. Huyu mtu mimi sikuwahi kuwa karibu naye sana, ingawa nilimuuzia gari. Tulipokuwa bungeni tulikuwa kambi ya upinzani, lakini sikuwa naye karibu. Nikisema kuwa karibu naye, yaani kuzungumza naye mara kwa mara, lakini tulikuwa naye bungeni, tunafahamiana. Lakini mwaka jana baada ya uchaguzi wa ndani ya chama chetu alinipigia simu na akaonyesha dhamira yake ya wazi ya kujiunga na Chadema baada ya kuwa uongozi mpya umechaguliwa. Tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka jana, akiwa anaumwa amelazwa taasisi ya Moi, pale taasisi ya mifupa Moi, nilikwenda kumtembelea hospitali. Tulikaa naye zaidi ya masaa 3, nikamuita na mkurugenzi wa hospitali, alikuwa na kijana wake anakumbuka, tulipiga na picha, tukazungumza sana. Vile vile akarudia anataka kujiunga na Chadema kwa sababu anaamini ndio vyeko ambayo itapeleka nchi hii kwenye mageuzi ya kweli. Baadaye tukamwambia sisi bana, tumepata misukosuko, ni sisi tuna misukosuko sana kutoka kwenu. Mwenyekiti wetu yuko ndani, tumefungiwa mikutano na sisi kama Mangungu anajua, ukimsajili mchezaji mkubwa yeyote, kuna yale mambo yanayofanyika huko nyuma underground, anakuwa ameshajiunga, amesaini tayari. Ile unveiling, ile kujitokeza wazi, hiyo sasa huwa ni sherehe maalum. Kwa hiyo mzee akajiunga na sisi, lakini tukamwambia kwa sababu wewe ni mtu mkubwa, lazima tukupokee mbele ya watu wako. Lakini kwa siku za hivi karibuni akasukuma sana, akaanzisha operation yeye mwenyewe. Kwa watu wanaojua figo na sukari inavyotesa mtu, akasema bana, mimi siwezi kusubiri. Tukamwambia subiri basi, hata sherehe za Idi ziishe. Hapana. Akawateua vijana hapa, mwenyekiti wetu wa vijana, nimemwona bwana yule nani yule ama nani Kasim na wengine, akawakabidhi watu. Ni mtu ambaye ukishinda ubunge kwa upinzani sio mchezo. Alifahamu watu kwa majina na wanapokaa na tabia zao, meticulous. Spika wa bunge la Marekani zamani anaitwa Tip O'Neill alisema all politics is local, siasa ni mahalia. Ukienda Tarime huwezi kuzungumza kuhusu korosho, hakuna korosho kule. Utazungumza kuhusu dhahabu, utazungumza kuhusu kilimo cha ndizi na mahindi. Ukija hapa Kilwa, usipozungumza kuhusu uvuvi, kuhusu gesi, kuhusu wizi ndani ya korosho na ufuta, hueleweki. Alijua hilo na alisema siasa kulingana na mahali alipo. Huyu ni mtu wa viwango vya juu sana. Kwa hiyo akawatuma hao vijana, akatoa gari yake katika hali ya ugonjwa, Akachangia na fedha, wakaja kufanya operation ya kukianzisha chama. Ni kama aliona anachelewa sana. Kwa leo Mwenyezi Mungu amemuita na sisi tumekuja kumwaga. Nachotaka kusema mbele yenu wananchi wa Kilwa, nchi hii ni ya kwetu na tuvumiliane. Mheshimiwa DC na chama chako na CCM, tuvumiliane. Watu wanapodai maji, wanapodai miundombinu, wanapokataa wasiuawe, hawamkosei yeyote, wanadai haki. Na Said Bungara alipigania haki. Watu walipopigwa risasi hapo mwaka 2017, 2018, mpaka msikitini wakakamatwa watu. Hiyo hoja tumeiendesha bungeni akiwa anaiongoza, hakuna mbunge amewahi kupigania. Nasema uongo? Hoja ya korosho, kama mnasahau, ile tunayoitwa export levy ilipotaka kuchukuliwa kibabe, Said Bungara alichangia bungeni na akamtaka spika aje kupokea maandamano ya watu wa Lindi. Aliwapenda sana nyie watu wa Lindi, watu wa Kilwa, watu wa Kusini. Kusini ni sehemu ambayo imekuwa haijatendewa haki katika nchi. Kuna mbuga kubwa ya wanyama ya Selous. Shehe alikuwa anazungumza pale, alizungumza madini ya hatari duniani, uranium iko Selous. Unajua mjui, kuna gesi ya futi za ujazo trilioni 54.5. Leo Mashariki ya Kati imechafuka hapo. DC, chama chako kingekuwa kinaona vizuri, leo hii ilikuwa fursa ya sisi kutoka kwenye umaskini milele. Said Bungara aliyajua na aliyapigania. Nasema uongo? Nachowaahidi kwa niaba ya chama chetu, kwa niaba ya Mheshimiwa Lissu ambaye najua angekuwepo angekuja hapa kumzika Bwege. Bwege alipenda sana Lissu. Maneno ya mwisho aliyasema juzi, mlimsikia. Alimwamini sana. Na Lissu yuko kwenye kuta za gereza. Nataka niwaahidi chama chetu kitapigania yale yote aliyoyaamini, haki za watu, rasilimali za nchi yetu kutumika kubadilisha maisha yetu. Wewe ukiugua, mtoto wako akiugua, atibiwe hospitali anayotibiwa mtoto wa DC na mtoto wa rais. Hakuna kosa katika hilo. Mtoto wako asome shule bora, awe na uwezo wa kupata kazi, sio kwa sababu anafahamiana na mtu, bali kwa sababu ana uwezo, meritocracy, uwezo wa kufanya hiyo kazi. Aliyaamini haya, sisi tutayapigania na tutaunga mkono. Ndio maana mimi nimekuja kwetu ni Tarime, mbali mno, tumekuja kumwaga huyu mwamba wa siasa za kusini, Lindi na Mtwara. Nani anakuisha? Tumesafiri mbali kwa sababu huyu mtu aliwapenda watu wake na aliipenda nchi yetu. Kuna wabunge 360 wakati ule tukiwa bungeni, si 360 au 400. Wangapi mnawafahamu kwa majina? Mimi hata huyo wa kwako sasa hivi sijui ni nani, simjui. Wewe ukweli wala sisemi uongo. Unafahamu mtu kwa matendo yake, uongo kweli? Kwa sababu huyu mtu ukienda Tarime wanamjua, ukienda Pemba wanamjua, ukienda Mwanza wanamjua, sio kwa sababu ni fisadi, no, kwa sababu aliwapenda Watanzania na alipenda nchi yetu. Tunataka nchi hii ibadilike. Sisi ni nchi tajiri mno, ndugu zangu. Huu sio mkutano wa kisiasa, tutapata nafasi ya kusema we have everything. Tuna madini yanaitwa rare metal, madini adhimu ndio yanayotengeneza hayo mabomu mnasikia yanapiganiwa huko si nini. Sisi tungekaa nyumbani tunanyosha miguu hivi, serikali inatulipa fedha kwa mali tulizonazo. Kwa hiyo tunapopigania mageuzi hatuna ugomvi na sisi. Nimekaa naye hapa rafiki yangu, tumezungumza, hatuna ugomvi wa ngumi, tuna ugomvi wa mawazo. Njia unayotupeleka haifai, twende njia hii. Na ugomvi huo hauna dini wala hauna rangi wala hauna kabila. Uonevu hauchagui dini ya mtu. Hospitali.
Madawa yakikosa haichagui dini ya mtu. Ugomvi huo ni wa kusumbua mawazo. Tuwe na uwanja unaolingana, mechi ipigwe pale, si ndio? Juzijuzi hapa sijui ni Yanga sijui ni Simba waligomeaga mechi ikaja kurudiwa baadaye. Uongo kweli? Walikuwa wanataka nini? Wanasema refa hafai, si ndio? Uwanja uwe sawa. Kwa hiyo DC na mwenyekiti, tunachodai uwanja sawa, alafu mechi ipigwe na wananchi hawa ndio wenye kuamua, alafu tumalize huu mchezo. Asalamu alaikum na Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza.